Hawana problème lakini.
Kabale! Courage, courage, courage! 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 Kabamba libéré, Kabamba libéré! Kabamba libéré! Kabamba libéré! Victoire, victoire!
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo.
Kabamba libéré!
Channel ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umeingia na channel hii inaitwa ni Muteba TV, endelea kusabone, subscribe, like, comment and share. Ukisabone utakuwa umefanya vizuri sana, na ukilike unakuwa umefanya vizuri, na ukitoa comment yako unakuwa umefanya vizuri sana, kwa sababu yani hiyo tunahitaji sana comment zako, tunahitaji sana kusabone yako, tunahitaji sana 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 kulike yako. Hiyo inapendeza zaidi na mitambo yetu itazidi kusonga mbele. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Channel ni Muteba TV. Leo ikiwa Jumapili kabisa ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2025. Karibu sana kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muktasari wa habari. Kabamba Centre imekamatwa kabisa na wazalendo wanadhibiti Kabamba Centre kwa mapambano yaliyofanyika hivi karibuni, yani jana ya tarehe 12. Mapambano yaliyofanyika jioni jioni kabisa kwenye mvua kali. Kabamba imegombolewa na wazalendo. Makambi mbalimbali za M23 zinaonekana kubaki wazi kabisa, na wakitupa vile makofia vyao na vile vingine maveste vile vingine vya kugombania navyo kama vile gwanda, mabuti, vitu mbalimbali vimeweza kuonekana maeneo mbalimbali vikiwa vinaonekana kabisa kwenye makambi mbalimbali zao za kijeshi. Waziri wa Ulinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameonekana kwenye helikopta akiwa anazunguka kwenye maeneo zote ambazo mapambano yakiwa yanaendelea. Ameweza kuzungurushwa kabisa juu kabisa. Helikopta hiyo ilikuja ikazunguka maeneo mbalimbali, hatutawatajia ni wapi. Ameweza kuzunguka na kuangalia, nafikiri nishakuwekea video hapo umeona. Ameweza kuzunguka kabisa na kuangalia mazingira za vita na wapi pa kufanya kazi na ni wapi pa kupiga, ni wapi pa kuacha. Ameweza kuzunguka na kama mlivyoona kwenye video ambayo niliweza kuwawekea maeneo yale. Goma, tarehe ya kuamkia leo tarehe 13, ilikuwa ni Jumamosi usiku. Tena mapambano makali yameweza kuripotiwa maeneo mbalimbali kwenye mji tena wa Goma kama yale yaliyofanyika ya huku kabisa, hali ikiwa ngumu. Watu wa Goma wanawaambia ikaeni ndani, acheni kutembea usiku ili mapambano yaendelee maeneo zote za Goma. Ijapokuwa mapambano yaliyofanyika hawakupambania kwenye mji kabisa centre, bali ilikuwa ni mapembeni pembeni. Mapambano hayo yameweza kuripotiwa kwenye siku ya jana usiku ya kuamkia leo. Mapambano hayo yanadhibitiwa, yanahakikishwa kila siku usiku ndo wazalendo wanapambana zaidi wakiwa wanalenga kushika mji wa Goma. Tutakuja kurejea kwenye habari hizo. Wakongomani ambao walikuwa wanajiunga na M23, wale ambao walikuwa wanashikwa kwa nguvu, wanaenda kufunzwa, wanaingia kwamba waingie kwenye jeshi lile la waasi wa M23. M23 imefanya kazi bure kwa sababu wengi wao sasa hivi wanakuja na vile vifaa vyote ambavyo walipewa vya kivita, wanakuja kujiunga na FARDC pia hata na wazalendo. Ni wakongomani kabisa ambao walikamatwa kwa nguvu, wengine walienda kufunzwa. Maanake hiyo kazi yote waliofanya hiyo walifanyia ni nchi ya Kongo. Vijana wote waliofunzwa na wakapewa vifaa kwamba wapambanie dhidi ya wakongomani wenzao, wengi wanakimbia kwenye uwanja huo na vifaa vyote vya kivita wakielekea maeneo za wazalendo. Habari hiyo ni hatari sana. Channel yako bora ni Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zetu kamili ndani ya studio zetu za Muteba TV. Kabamba, Kabamba Centre imekamatwa na wazalendo baada ya mapambano makali sana kuripotiwa tarehe ya 12 jioni. Mapambano hayo yaliweza kuripotiwa makali sana, huku wazalendo wakiingia kwenye mji wa Kabamba na M23 wakikimbia kuelekea maeneo za Katana, wakiachia mji wa Kabamba kwa sababu mapambano yalikuwa makali sana. Utakwenda kuwekea video huku mbele, utakwenda kuona kile ambacho tunakwambia kwamba ni kweli kabisa. Utakwenda kuona video mbalimbali ambazo M23 wanakimbilia maeneo za Katana. Kabamba imekamatwa baada ya mapambano hayo makali ambayo yameweza kuripotiwa maeneo hayo ya Kabamba, huku raia wakifurahi sana, wakisherekea, wazalendo wakidhibiti maeneo yale kabisa, na wanaomba sana sasa hivi wazalendo wakipiga wakikamata fasi hawaachii kabisa, wakizamiria wala hawaachii. Kwa hiyo Kabamba iko mikononi mwa wazalendo pamoja na FARDC. FARDC vikosi mbalimbali vinaanza kuingia kwenye uwanja wa vita. Makambi mbalimbali ya M23 yameweza kuonekana yakiwa wazi kabisa, huku wakivua gwanda zao, wakivua, yani kifupi ni teni zao, na vile vimakaske vile wakiwa na bitupa, wakisema kwamba hivi ni vimakaske. Wale wadanganya kwamba haviingii risasi, lakini mbona vinaingia risasi, wakipiga inatoboa kichwa. Na vile vingine vya kuvalia kwenye kifua kwamba wakipiga risasi halingii. Wanaonekana makambi mbalimbali ya hawa M23 wakiwa wanakimbia wakiviacha. Na kumbuka M23 huwa wana mtindo mmoja tu, wakipambana wanapambana, wana begi mgongoni, mna chakula, mna kila kitu, kagodoro kakulalia, ndio mfumo wao kabisa. Mahali ambapo usingizi unakukamata unalala hapo hapo. Lakini sasa vimeonekana sana kwenye mawanja mbalimbali. Hebu tazama kwanza picha hii ya wandugu zetu kwenye maeneo za Kabamba, uone wanavyosherehekea, afu tutakuja kurejea.
Victoire! Victoire! Munyarwanda kimbie! Munyarwanda kimbie! Njoo wale, njoo wale! Njoo wale! Njoo wale! Njoo wale!
Na barabara kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora Muteba TV, tumeweza kurejea tena.
Njoo wale! Courage, courage, courage!
Ni kwamba umeweza kusikia na kuona kwamba watu wa Kabamba wanafurahi baada ya kugombolewa kabisa mikononi mwa hawa M23 kabisa wakiwa maeneo yale.
Courage! Courage! Courage!
Tunaendelea na taarifa zetu za habari kutoka chaneli yako bora ya Muteba TV.
Kabamba libéré, Kabamba libéré!
Waziri wa ulinzi ameonekana akizunguka kwenye helikopter, akiwa anazunguka huku na kule maeneo zote za vita, akiwa anamuonesha, akiwa angani kabisa, akiwa anamuonesha, tunaona pale ndipo penyewe pako mapambano, unaona pale Kalehe, unaona pale Kabamba, ndio unaona pale Goma ile ndio, unaona pale ndio, yani alienda anatembea.
Kabamba libéré! Kabamba libéré! Victoire! Victoire! Kabamba libéré!
Yani ameweza kufanya ziara hiyo ya kuangalia mazingira zote ambapo wanapambania akiwa angani. Unaona pale ndo Sake, unaona pale ndo Nyangezi akiwa juu, waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa anafanya patrol, akiangalia mazingira pote ambapo wanapambania. Yani wameshasoma, wanaona maeneo zote za kubombea, maeneo zote za kubombea. Na ndio maana tunaambia raia ikaeni ndani kabisa, waziri amezunguka, hatuambii ni siku gani, kwa sababu ili uende umteke. Hatutakwambia ni siku gani, lakini mjue kwamba ameingia na nisha kuonesha video. Sisi huwa tunaendaka na habari ya ukweli. Nisha kuwekea video yake hapo akiwa juu, akiwa anaoneshwa maeneo mbalimbali kwenye uwanja wa vita. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share. Ukisubscribe ni kitu cha maana sana, ukisubscribe jamani ni kitu cha maana, alafu ukilike tu pale ni ya maana, yani unavyo like tu ni maana sana. Yaani watu wakituangalia wengi pia, ukimaliza kuangalia basi like, hata kama upendi, lakini like tu inakuwa inapendeza. Na comment zako zinahitajika sana kwenye Muteba TV kabisa, na kulike kwako na kusabone kwako. Karibu sana. Ameweza kuzunguka na kumaliza fasi zote ambapo wanagombania wazalendo maeneo mbalimbali na kuona mazingira ambapo kuko wazalendo. Manake mashambulizi makali yanataka yaanze dhidi ya M23 huku wao wakifa na njaa. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka chaneli yako bora ya Muteba TV. Goma. Usiku wa tarehe 12 mapambano tena yameweza kuripotiwa maeneo mbalimbali ya pale Goma.
Lakini hawakupigania pale Muvile, walipigania pembeni, lakini wakafanikiwa kabisa kukamata gari tatu za M23 na mission, yani wakiwa na mabunduki. Hizo gari zilikuwa zinafanya kwamba zinaenda zitaka kwenda kushambulia wazalendo pale ambapo yani wazalendo waliingia tu kidogo wakapiga masasi. Walivyopiga masasi basi hizo gari tatu wakaenda wanajipeleka. Waliofika kule kabisa zilikamatwa zikapigwa masasi, alafu wakachukua ile misio zote, wakachukua zile gari tatu, wakachukua na masilaha, wakachukua masasi, vyote sasa hivi viko kwenye upande wa wazalendo. Usiku wa kuamkia leo kabisa. Unaona sisi huwa tunakupa habari kamili. Hebu angalia kwanza gisi hawa M23 wanavyoama kabisa kwenye mazingira zao, kwenye makambi zao, wakielekea maeneo za Katana na maeneo mbalimbali. Hebu tazama, tutakuja kurejea hapo. Wanahama, hawaendi vitani hapo, wanakimbia maeneo za Kabamba.
Siwapata kweli.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, umetoka kuona video ambayo M23 wakiwa na ama kwenye makambi mbalimbali kama vile pale Kabamba. Walikuwa wengi sana pale Kabamba, baada ya kufurushwa kupigwa ndo wale wakaanza kuhama. Ukiwaangalia haufikiri kama wanakimbia vita, lakini pale wanakimbia, wanatoka maeneo mbalimbali za Kabamba, wanakimbia kabisa, wanaelekea maeneo za Katana. Ni wengi, ni wengi. Unajiuliza sasa hawa wanakimbiaje jamani, na wameeneza kila kitu. Ndio hivyo sasa, wamewashinda nguvu. Unajua tangu walivyoingia hawajawahi kupambana. Walikuwa wanaonga pesa wanapita. Sasa hivi ndio vita ipo sasa. Vita ipo na tuliwaambia ameni mapema sana kabla mafuta haijawaisha. Mtakuwa mnakosa nafasi ya kutembelea. Wakikamata kote mtakosa pa kwenda. Na hizo vita ambazo zimeendelea pale kwenye mji wa Goma, kile ambacho kinachoendelea, gari tatu za M23 zimeweza kukamatwa kabisa, tatu, na mission zote zilikuwa na masilaha makubwa, zilikuwa na wanajeshi wote walikamatwa, na yale magari yakapelekwa kwenye makambi ya FARDC na wazalendo. Yes. Naendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Wakongomani ambao halisi, ambao ni vrai wazalendo, waliokamatwa kwa nguvu na kuingizwa kwenye chama cha M23, walioenda kufunzwa kwamba waje wapambane na wenzao, kwa sasa wamegeuza silaha zao dhidi ya M23. I say, hii habari mpaka iko raha kuisoma hapa. Nirudilie tena, wakongomani waliofanya mazoezi, waliokamatwa na M23 kwa nguvu, kama vile wanafunzi shuleni, vijana mitaani, na kuwapeleka kwenda kufanya mafunzo ya kijeshi. Baada ya kumaliza basi wakaingizwa vitani, wakawapa silaha nzito, magari mazito, kwamba wakagombanie dhidi ya wenzao wa Kongomani. Vijana hao, baadhi yao, sio wote, baadhi yao vijana tayari wameanza kuenda na silaha zao moja kwa moja mpaka mikononi mwa wazalendo, kwenda na silaha zao mpaka kwa serikali. Habari kabisa nzuri sana hii ni kwamba M23 hivi, turudilie kwanza, tuchambue kwanza, japokuwa sijakuwa kwenye uchambuzi.
Hivi unafundisha Mkongomani, unamkamata, unajua kwamba sio Mtusi, sio Mnyarwanda wala sio nani, ni Mkongomani halisi kijana, kwa nguvu unaenda kumfundisha, unafanya gharama zako, unampa silaha, unampa masasi. Unajua waliteka wengi, alafu baadaye unawaambia ingieni kwenye vita, wanaingia kwenye vita, wanageuka, wanasema no, sisi ni Wakongomani, na zile silaha zote na yale magari yote, kwambia sisi ni Wakongomani, waenda kujiunga na wazalendo. Aone kama ni jambo la maana sana. Afu hao vijana wote pick up sana. Asanteni sana kwa kazi ambayo mnaifanya, na wengine wote ambao wako kule kwa M23, tokeni na vile vifaa vyote. Sisi mnatusikiaga kila siku hapa kwenye redio zako zenu kabisa ambazo ni za Muteba TV, zinakupaka habari. Nyinyi wote vijana ambao ni vrai Congolais, ambaye ni mzalendo, uko ndani ya chama cha M23, toka mapema, kwa sababu unaona mtakuja kupata shida. Hivi sasa hivi amuone kama M23 wanapigwa sana. Wanapigwa sana na wanahama makazi yao. Sasa nyinyi mnakaa huko, tokeni mapema, ingine kwenye serikali kusha kwa mishahara. M23 hawana mishahara sasa hivi kabisa, hawana mishahara kwa sababu bosi amekauka. Ingieni kwenye FARDC, hali ni nzuri sana ya mshahara. Wenzenu wanapokea dola 500, ni nyingi kwa mwezi, ukichange ni ngapi jamani? Nilichombeza kidogo hapo. Channel ni Muteba TV. Hawa vijana wanaonekana wakirudi kabisa na kwenda kusaidiana na wazalendo. Sio wote, ni baadhi. Jambo la maana sana, jambo la heri kabisa kutoka channel ya Muteba TV. Nafikiri unapendaga channel hii ya Muteba TV kwa sababu inakupa habari za kweli, habari, matukio. Naam, habari na matukio vyote unapata hapa kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Hebu karibu sana sasa. Kwa sasa hivi tunaingia kwenye nusu ya uchambuzi hapa, uone kile ambacho kimeendelea kwenye mambo mengi sana duniani kinachoendelea. Raia wanafurahi wengi sana kwenye mji ule wa Kabamba Centre, huku wakisema kwamba wazalendo wasiachie kabisa, kwa sababu wakikamata, wakiachia tu M23 wakiingia tu, M23 wakiingia au M23 wakiingia tena mahali ambapo walikamata, yani wanatesaga vijana, wanaharibu vijana, wanajua tu kwamba hawa sio vijana kabisa halali, hawa ni wazalendo. Unakuta wanaanza kuwa vijana. Kwa hiyo make sure M25, M23 wakitoka tu mazingira na wazalendo mkiingia, ikaeni moja kwa moja, msitoki tena kwenye vijiji. Na kama mnaona hamjajiweza kupambana kwenye kijiji fulani, msiende kuchokoza. Mkichokoza mnaharibisha. Yaani mkichokoza tu mnaharibisha, kwa sababu mnapiga mnatoka. Hiyo ni kosa kubwa. Vijana ambao wanabaki ya maeneo yale wanabaki wanafanya nini? Wanaumia, wanawatesa, wanawaua sana. Wanajua labda ni wazalendo waliokimbia vita, wamevua teni au gwanda zao za kijeshi, ndo wanaanza kuwaua ovyo ovyo. Kwa hiyo make sure unapoingia maeneo hayo ya vita, hakikisha kabisa umepiga na umekamata kama mlivyokamata pale Kabamba, na wale M23 wameama wakakimbia moja kwa moja. Kuna siri gani hapa ya wazalendo kuwa na nguvu zaidi? Tunajadiliana kwanza, ndugu msikilizaji, andika maoni yako, tuna namba zetu za simu hapo, andika maoni yako kwenye namba ni za WhatsApp pia, andika, ni vizuri sana. Kwa nini wazalendo wanakuwa na nguvu kubwa? Wamelishwa nini? Wanapambana hatari. Wanapambana kabisa mpaka raha, unasikia mpaka kwenye huko nguvu zinakuja. Siri ni kwamba hawana mshahara. Hawa nani M23 hawana mishahara, wapokei. Wasafi wana njaa kubwa. Sasa wazalendo wapo vizuri, minisio zinaingia, nguvu zipo, FARDC wanapokea. Sasa hivi wako vizuri. Utaonga nani? Wakati walikamata Goma, walionga tu pesa, FARDC wakajikimbilia. Walionga tu pesa wakabakia pale, wakaenda kuwarundika kwenye uwanja. Dundikeni tena. Sasa hivi sio hivyo. Na hivi sasa ni kwamba lazima miji yote igombolewe. Kama sio leo ni kesho, na kama sio kesho ni kesho kutwa. Lakini pia makambi zao zinaonekana zikiwa wazi sana, wakitupa maminisio zao, hata silaha pia wanaacha. M23 wanaacha masilaha, wanaacha bunduki kwenye makambi zao. Unakuta wanaacha pale, wanatupa vimabegi, wanatupa vinini, wanajivulia teni, wengine wanakimbia. Wanakimbia. Sasa watafanyaje wakati wewe unaweza kupambana na njaa wewe? FARDC ndio walikuwa wanaweza hivyo. FARDC ndio walikuwa wanaweza kwa sababu walikuwa wanapambana, wanakuwa wanakula miogo za uchungu porini, hata miezi wako kule.
Lakini sasa hivi awali hawako hivyo, sasa wako safi, wanapokea pesa zao, familia zipo vizuri kabisa. Channel ya Muteba TV, endelea kusabone, utakuwa unazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Lakini kwenye mji wa Goma tutakuja kuambia zaidi kile ambacho kinaendelea huku, watu wote wakihitaji kabisa kufanya nini? Kuikaa ndani. Watu wa Goma, ikaeni ndani, masuala ya vita inakuja, unatoka nje. No, ikaeni ndani, ikaeni ndani kabisa watu wa Goma. Kama mnatufuatilia channel ya Muteba TV, ukisikia habari ambia na mwingine kwamba ikaa ndani. Operation za wazalendo zipo na FARDC, na bado vikosi vya FARDC vinazidi kuongezeka, ni vingi mno, vinatoka maeneo mbalimbali huko vinakuja kwenye uwanja wa vita. Sasa vita yenyewe itakuja pale, itakuwa ni mshike mshike. Kwanza watu wa Goma wako vizuri, nyumba nyingi ni za mawe, malupango ni za mawe. Ukikaa na nyumba yako hautapata risasi. Kwa hiyo itakuwa ni vita ya ukweli. Vita ya kweli itaendelea kuonekana tu sana kwenye mji ule wa Goma. Hali itakuwa ni hatari sana. Channel ya Muteba TV, endelea kusabone, utazidi kupata habari zaidi. Tukutane tena panapo majaliwa. Kesho tena ni siku na baadaye tena ni siku. Tungali tarehe 13. Kwa wale ambao kwa Marekani ni asubuhi kabisa. Marekani ni asubuhi ya saa 12 ya asubuhi, lakini pia wale ambao kwa Afrika ni saa 7. Ukifika jioni ya saa 12 ya Afrika, basi ujue kwamba taarifa zingine za habari zitapanda, na ukiwa Marekani basi itakuwa ni saa 5, saa 6 ya mchana, taarifa tena zitapanda. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.